Movie inaanza, wanaonekana na familia fulani wakiwa wamekaa pale, wakionekana wana majonzi sana, na inaonekana watu hawa walikuwa na kikao cha msiba. Mara muda ule ule inaingia gari fulani ya kifahari, na huyu anaitwa Halfan, ndo kaka mdogo baada ya Jidena. Baada ya ile gari kufika, anatoka mwamba fulani ambaye anajulikana kwa jina la Jidena. Baada ya pale, Halfan anafuata Jidena na kumwambia kwamba umefuata nini hapa? Huyu Jidena bwana ndio kaka mkubwa katika hii familia, na inavyoonekana kwamba huyu mwamba huwa ana uhasama mkubwa na ndugu zake. Haki ya mama nakuambia Jidena, hapa huwezi kuingia ndani. Wewe jamaa una roho mbaya sana. Alafu mama, kuwa makini, haya mambo hayakuhusu, achana nao kabisa. Umekuja kufanya nini hapa wakati baba yetu anaumwa, tunahitaji msaada wako. Wewe ulikuwa mbali na upokee simu zetu na hutaki kutoa msaada wote. Umekuja kufanya nini hapa Jidena? Wanandugu hawa wanamlaumu kaka yao kwa alichowafanyia. Baba yao alikuwa anaumwa, lakini jamaa ana pesa, kwa nini hakuja kumsaidia baba yao? Mpaka hatimaye baba yake akapoteza maisha, alafu leo jamaa ndo anakuja kwenye msiba. Hii maana yake ni nini? Mwamba analazimisha kupita, lakini wapi? Watu wamemzuia njia bwana. Yaani kaka, sikia hapa huwezi kupita isee, rudi huko kulipotoka. Unaambiwa Haifan alikuwa ni mtata kinyama yani. Nakwambiaje, ukiendelea kunizuia njia yangu nitakuvunja hiyo shingo hiyo. Wewe jaribu tuone uone nitakavyokufanya wewe mpuuzi wewe. Baada hapo mwamba akarudi kwenye gari kachukua bunduki. Haifan naye akaenda ndani bwana akachukua panga. Isee bwana, si mchezo. Da, ilikuwa ni balaa patashika yani apakaliki. Sasa baadaye, baada ya ugomvi kuisha bwana, wazee wakamweka Jidena kikao, wakamuuliza kwamba kwani ilikuwaje kwaje mpaka umeshindwa kumhudumia baba yako kumpeleka hospitalini na wakati alikuwa anaumwa, na wakati inajulikana dhahiri kwamba wewe una uwezo wa kifedha na una uwezo wa kumsaidia baba yako, kwa nini hukufanya hivyo mpaka mwisho wa siku mnasababisha maugomvi ambayo hayana maana? Vipi, shida ni nini? Jamani, mimi naona mnanionea tu, kwa sababu mtu kama amekufa amekufa tu. Siku zako zikifika si unakufa tu mzee, hata kama upeleke hospitali sijui upeleke wapi, siku yako ikifika imefika tu. Mimi naona mnanionea kuhusu hili swala. Hebu naomba mniache nipange jinsi gani ya kumzika baba yetu basi. Du, wazee wakashtuka, majibu ya mwamba mbona kama yana utata jamani, yani hamwezi kuamini. Mimi huyu jamani nilifuata hadi nyumbani kwake, lakini cha ajabu ya majibu alionipa bwana, eti hana pesa ya kumtibu baba yake. Kiukweli Jidena ni kakangu, lakini nakuchukia sana. Baada ya hapo mdogo wake Jidena wa mwisho ambaye ni wa kike akaongea, nakumbuka kipindi mara ya mwisho niko na baba yangu namfanyia matibabu, maana tulikuwa tuna pesa. Akawa anamwita Jidena na kusema kwamba Jidena ni mtu mbaya na katu siwezi kumsamehe. Baada ya kuongea maneno hayo, baba akapoteza maisha. Yaani niliumia sana, baba anapoteza maisha huku akimtaja Jidena. Jidena ni mtu mbaya sana, tena anamtaja kwa mambo mabaya, anamwona Jidena ni mkatili. Yaani nimeumia sana yani. Yaani Jidena mimi siwezi kukusamehe katu. Bidada alikuwa anaongea kwa uchungu sana huku machozi yakiwa yanamtoka. Mwamba Jidena baada ya kuona lawama zimekuwa nyingi, akaamua bora rudi zake kwanza mjini. Sasa baada ya kufika nyumbani, hata kabla hajakaa vizuri, mara mke wake naye akaanza kumlaumu. Hivyo mwanaume, unaona sasa hivi, unaona jinsi tulivyoaibishwa hivi, wale ndugu zako unawachukuliaje? Yaani mimi sijapenda kabisa, yaani nimeumia, sijapenda. Kwa nini anionee? Alafu cha ajabu na wewe umekaa kimya unaangalia tu, sinaongea na wewe. Unaambiwa mwamba kimya. Baada hapo mwamba akaona tena hapa hapafai, kichwa kinawaka moto, ikabidi amwache mkewe na kuingia zake chumbani. Du. Alafu jambo lingine la kushangaza ni hivi, Jidena ni tajiri na ni mtu mwenye pesa, lakini kwa nini ndugu zake wamechoka na hataki wasaidia? Tutajua baadaye hapo shida ni nini. Sasa baada ya muda mama akiwa amevurugwa, mara mfanyakazi anakuja na kumuuliza mama, lakini mama ambaye ni mke wa Jidena hakutaka kumsikiliza mfanyakazi yule, akamfukuza na kumwambia kwamba anahitaji kuwa peke yake, hataki usumbufu. Mara baada ya muda tena watoto wake anakuja, ambao walikuwa ni mapacha, mmoja anaitwa Erika na mwingine anaitwa Sofia. Jamani mama, nimekumisi, ulikuwa wapi? Jamani wao, nimehamisi pia watoto wangu. Mama, kwani baba yuko wapi? Baba yuko chumbani huko. Unaambiwa watoto wanampenda baba yao kinyama yani. Baada hapo akatoka na kwenda kuelekea chumbani kwenda kumwangalia baba yao. Jidena akiwa ametulia, mara watoto wake hao, kwani baba ulikuwa umeenda wapi na mama? Jamani wanangu wapenzi, tulienda kwenye msiba babu yenu. Mungu ampumzishe kwa amani babu yetu. Amen, amen. Lakini baba, mbona kama unaonekana kama vile hauko sawa hivi? Hapana wanangu, mimi niko sawa kabisa. Na vipi huko mambo yameendaje? Ah, huko mbona shwari tu, hakuna shida yoyote yani. Vipi lakini mmeshindaje hapa? Mbona mnaonekana kama wachovu sana, au niwapeleke shopping sasa hivi? Ah baba, poa, tulikuwa tumekumisi ujue. Yaani unaambia Jidena akiwa na watoto wake bwana, humwambii kitu kabisa, anawakubali watoto wake kinyama. Sasa baadaye, baada ya muda, kunaonekana kuna gari moja kali sana inaingia humu ndani yani.
Baada ya hapo wanatoka hawa jamaa wawili wanafanana kinyama. Hawa jamaa ni mapacha nao, na hawa jamaa ni rafiki zake na Jidena, wamekuja kumsalimia Jidena ili kumpa pole baada ya msiba baba yake. E bwana, huyu mlinzi wa Jidena anakubali sana hawa jamaa, na hawa jamaa bwana hawafanyagi makosa. Kila wakija hapa wanamwachia mwamba kibunda. Usiwaze, hiyo ni hela ya kunywa maji tu, nenda ukakate kiu bwana mdogo. Ah, asante sana kaka. Da, ni noma sana mzee baba. Unaambiwa hawa jamaa wana pesa kinyama. Sasa hizi pesa zote wanazitolea wapi? Tutajua hapo baadaye. Sasa baada ya kuingia ndani wanasalimiana pale. Baada ya hapo mazungumzo yanaanza. E bwana, karibuni sana ndugu zangu. Vipi shemeji, uko poa? Ah, yuko salama mke wangu, yuko ndani tu amelala amepumzika juu. Okay, poa. Na vipi kuhusu ile michongo yetu inaendeleaje? Vipi mwasiliana na Amuma? Sasa huyu Amuma ni nani? Bado tujamjua, tutamjua baadaye. Lakini hawa jamaa walikuja nyumbani kwa Jidena, walikuja kumsalimia tu na kumpa pole baada ya kifo cha baba yake. Lakini pia baada ya hapo kuna mambo fulani walikuwa wanajadiliana hapa, sio mambo ya kawaida hivi. Yaani kama kuna mambo fulani hivi, yani kizungumkuti. Tutafahamu tu mbeleni huko. Baada ya pale Jidena akaaga rafiki zake na wakaondoka zao. Baada ya pale tunamuona Jidena huko chumbani akiwa anaongea na bibi fulani hivi. Huyu bibi ndo anaitwa Amuma, na huyu bibi ndo anagawa utajiri kwa hawa jamaa. E bwana, si mchezo aisee. Kwa hiyo inaonekana kwamba huyu Jidena utajiri wake wote ni wa nguvu za giza. Du, sasa Amuma akawa anamuuliza mwamba, vipi msiba umeendaje? Japo kulikuwa kuna shida fulani, lakini msiba umeenda poa tu. Sasa Amuma akampa maagizo kwamba inabidi baba yako usimzike kwanza mpaka wakubwa wenyewe akupe siku maalum ya kufanya mazishi ya baba yako. Kwa hiyo hapa inavyoonekana kwamba Jidena alimtoa kafara baba yake ili apate utajiri. Du, dunia ina mambo aisee. Yaani ukimwona mtu ana mali wewe mwache kama alivyo, maana huwezi kujua kwamba siri ya utajiri wake ni nini. Noma sana aisee. Hii movie itatufundisha vitu vingi sana unaambiwa. Mara ghafla muda ule ule mke wa Jidena akaingia chumbani kwa Jidena, akamwambia Jidena, vipi, mbona naona kama kuna mtu unaongea naye humu ndani? Tena ni mwanamke, nasikia sauti ya kike kabisa. Unaongea na nani humu ndani? Lakini Jidena akamwambia, mbona hakuna mtu hapa? Hakuna mtu hapa, wakati nimesikia sauti ya kike kabisa. Yaani Jidena unanchiti, kuna mwanamke umemficha humu ndani. Bibi kila akiangalia wapi, hamna kitu. Sasa yule bibi yuko kwa pembeni lakini haonekani. Yaani huyu bibi ni kama mzimu. Du, sio poa mzee baba. Unaambiwa bimama katafuta kila sehemu lakini hamuoni mtu. Akazunguka Jidena ametulia tu anamkaushia na muangalia tu. Mara baada muda akarudi kwa Jidena. Yaani mwanaume mimi sikuelewi. Nimesikia kabisa kwa masikio yangu nikiwa nje hapo sauti ya mwanamke, eti sasa hivi simuoni. Na umemficha, nikimjua nitamkomesha. Wewe unajifanya mjanja. Mwamba ametulia kimya yani. Maana anamjua kabisa mkeni tarumbeta ni anaongea hatari. Yaani akaanza kuongea hamalizi. Amuma naye kwa pembeni ametulia kimya tu anamsikiliza bidada anavyoongea. Sasa Amuma akafikiria baada ya muda yeye akaona bora asepe alafu atakuja baadaye. Kwani kuna maagizo hajamaliza kumpa mshikaji. Sasa naona huyu mama kama anazingua vile. Sasa baada hapo Amuma kayayuka yayu kapotea. Je, baada ya hapo unajua ni nini kitatokea baadaye? Okay, leo ningependa tuishie hapa, tukutane tena kesho katika sehemu ya pili ya movie yetu hii nzuri. Mimi naitwa King Ryan MC Seba, ndio storyteller wako, na hii ni Bongo Movie Recap. Na kingine bila kusahau, usisahau kuweka maoni yako kwenye comment hapo chini. Asante kwa kuangalia.